E bana, ni muda mrefu sana hatukuwahi kumuona jamaa kwenye career yake, tukaona sio mbaya tumtafute tuweze kupiga naye story. Namzungumzia moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kipindi hicho, namzungumzia Tanzanite. Unakumbuka ngoma ya Uchawi na Wanga? Ni ngoma ambayo pia ilileta maneno mengi sana kupitia ngoma yake, na zilitoka story nyingi sana kwamba jamaa ameibiwa nyimbo na Diamond Platnumz. Tukasema bana, sio mbaya huyu jamaa tudondoshe, ni muda mrefu sana. Tanzanite, inakuwaje bro?
Kama kawa, Fresh sana mzee.
Fresh. Long time no see.
Eh, da kweli kitambo.
Umekuwa ni mtu wa kudonoa tu, unatoa nyimbo afu mwisho wa siku hatukusikii bana, zako nyingi ni mikoa mara kwa mara.
Ya mikoa ni ile tu kuokota okota kutafuta nafuu. Sababu maisha inabidi pia yaendelee. Na mara nyingine watu wanaweza kawa hawakuoni, lakini kuna sehemu watu wanakuhitaji vile vile hauonekani. Ya, kwa hiyo mikoa katika ile tu kudonoa donoa kama unavyosema, kutafuta tu nafuu, tupate kodi, tupate kula na vitu vingine.
Tuende kwenye story ambayo pia nimepiga link hapa muda sio mrefu, wakati tunazungumzia kuhusiana na ni story ya muda mrefu, tanuia radhi kidogo tukikumbushia mashabiki. Ni moja kati ya content ambazo pia zilimfanya Tanzanite ashindwe ku maintain kwenye career yake kwa sababu zilitokea beef, misunderstanding za hapa kati yako na Diamond Platnumz. So sijajua hapa katikati na mliyamaliza, mnaongea au kitu gani ambacho pia ni story ya muda mrefu kidogo, sio mbaya pia tukikumbushia. Mmemaliza na mshikaji au?
Au mimi nafikiria kwa sababu unajua Diamond sasa hivi ni tajiri na ni mtu mkubwa. Mimi nafikiria yatakuwa yameisha.
Nafikiria yatakuwa yameisha.
Nafikiria kwa sababu kwa mtu kuwa pale alipo alafu kuwa bado anafikiria vitu ambavyo vile itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa vile vitu vimeisha tayari.
Kwa imani yako unafikiria yameisha, lakini pia huna uhakika, si ndio?
Uhakika sina kwa sababu sijui kwenye moyo wake, lakini naamini kwa 100% vitakuwa vimeisha. Yeah.
Uliwahi kumface kipindi kile yametokea hayo au juzi kati hapo uliwahi kumface?
No, sijawahi kumface, tulikutana tu kwenye interview. Yeah.
Gani?
Zamani.
Mwaka gani?
Muda mrefu, kipindi kile cha nyimbo, lakini after hapo hatukuwahi kukutana tena. Yeah.
Story behind ambayo ninayo ni kwamba mshikaji kama alikukunjia mpaka leo na hataki kukusamehe. Hizi story ambazo zinazungumzwa, tunakaa na washikaji tunapiga story kwamba mshikaji bado amekukunjia. Hizi story ulikuwa unazisikia I think, si ndio?
Yao nimepata kuzisikia, lakini sioni kama zina nguvu. Naposema zina nguvu kwa kusema kwamba pale yeye alipo alafu anikunjie mimi, sisi ni watu wawili tofauti. Yeye yupo juu sana, mimi nipo chini sana. Kwa hiyo kwa kunikunjia anaona kama ni uongo. Yeah.
Okay. Na last time pia nilikuona ulimhusisha pia Kaduli Sexy akuombee msamaha.
Yeah, Brother Dully ni moja kati ya kaka zetu ambao wapo karibu na wasanii wengi wa kwenye Bongo Flava, na pia naweza kusema ni mwakilishi wetu pia sisi wa wasanii wa Bongo Flava. So kumtumia Brother Dully ni kwa sababu ya kuona ule ukaribu wake na kwa sababu niliona kuna uzuri au umuhimu wa kufanya kile ambacho Brother Dully alikifanya cha kuongea naye katika ile hali ya kutaka vitu viwe sawa, vitu visiwe kama vile ambavyo vinachukuliwa na vitu ambavyo vilivyokuwa vimekuwa.
Unatamani kukutana naye Diamond Platnumz kwa sababu sasa hivi ameshakuwa ni star, msanii mkubwa.
Yao, hakuna mtu ambaye hatamani kukutana na Diamond. Yule tajiri bro, lakini pia ni mtu mkubwa, na pia alipofikia pale mtu yeyote ambaye yupo kwenye industry anatamani pia kufika. Kwa hiyo hata mimi pia natamani. Yeah.
Sawa. Ni kweli ulikuwa unatumiwa na watu kwamba umchafue mshikaji?
Hizo story zilipata kutokea nyuma, lakini ni katika ile safari yangu ya mwanzoni, na niliongea ile katika tu kuweka hali sawa, haikuwa katika kufitinisha watu, na ndio maana hata leo sijawahi kumsema ni nani na sitawahi kusema ni nani, ila ilikuwa tu katika kuweka vitu sawa, yani tu ieleweke.
Jutia lakini.
Ya, najutia kwa sababu hayakuwa mapito mazuri, lakini yalikuwa ndo kusababisha mimi niwe. Unajua kwenye maisha kila mtu ana yale mapito yake, lakini wanasema maisha si jana, maisha ni leo na kesho yetu. Ya.
Na kuna story ambayo pia tulikuwa tunapiga story bana, akasema hiyo ni moja kati ya tunaweza kuita sijui ni nini, tunaweza kuita ni kama kitu ambacho kinamtafuna pia Tanzanite kwenye career yake, ndio maana hamove. Ya Tanzanite ni msanii ambaye pia like yupo yupo kama hayupo. Hii kitu nakifikiria I think.
Yupo yupo kama yupo kutokana na ile nafasi na maisha ambayo ya face. So kuwa yupo au kama sipo ni kutokana tu na ile hali, lakini najitahidi kupambana. Wanaonifuatilia wanaona. Najitahidi kupambana kwa ile nafasi yangu. So nakuwa fiki sana kule, lakini hapa katikati watu ambao wananifuatilia hapa katikati wananiona. Yeah.
Na nika connect dot juzi kati baada ya kuona zile picha kwenye Instagram unapiga debe, nikasema mshikaji tena amekuwa konda, yani imekuwaje? Kumbe ilikuwa ni project ambayo umefanya juzi kati.
Yeah, ukonda ni kazi ambayo nilishawahi kufanya, lakini yeah, niliwahi kufanya before long time, nipo dogo dogo tu niliwahi kufanya kazi ya ukonda.
Kufanya eh?
Lakini ile ilikuwa ni katika kusema kuwaweka karibu watu wangu, kama vile tu watu wanavyosema nina jambo langu. Yeah.
So far tuambie kuhusiana na project ya Konda inaendaje na umefikia kwenye hatua gani?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu video ni kubwa, nimefanya na director Jose, ni video yangu kubwa naweza kusema hivyo. Mapokeo ni mazuri, yeah, kwa sababu ukiangalia imenisogeza tofauti na zile kazi ambazo nimezifanya nyuma ya hii Konda. Yeah, kwa nafikiria labda ile kuwaweka karibu watu wangu na vile ambavyo kama niliwaamsha kidogo imenisaidia. So nashukuru.
Ulipata simu za watu wa aina gani wakati baada ya kutizi zile picha, like mshikaji amepigika, imefikia hatua mpaka anaanza kupiga debe na nini, amekuwa konda na vitu kama hivyo?
Simu zilikuwa nyingi, ya wapo ambao walikuwa wamefurahi na wapo ambao walikuwa wamehuzunika. Huzuni yao ni kutokana na, sio kwamba ukonda sio kazi, lakini huzuni yao ni kutokana kwamba waliniona nikiwa sehemu fulani na kuniona pale walikuwa si kama kitu ambacho wamekitarajia. Kwa hiyo simu zilikuwa nyingi za watu waliofurahi, watu ambao hawakufurahi, lakini all in all nashukuru tu kwamba nilifanikiwa au nimefanikiwa kuwaweka tena watu wangu karibu, alhamdulillah. Yeah.
Anyways, sawa. Tuna wasanii wengi sana wame grow up na wamesogea sana kwenye career zao. Hii ni baada ya kuonekana kwamba wako chini ya label. Tunaona wasanii kama kina Rayvanny, wakina Mbosso, au wasanii kama wakina nani, wakina Zuchu na vitu kama hivyo. Hautamani kuwa chini ya label?
Au kwa msanii yoyote ambaye yupo hii level yangu, ambaye wewe unamfahamu au usimfahamu, hakuna ambaye atamani kuwa kwenye lebo. Kwa sababu kuwa kwenye lebo kwa hali ya muziki ilipofikia, muziki ushakuwa biashara kubwa. Na lebo ambazo ndo yani hizo unaziongelea za wasanii ambao umewataja ni lebo ambazo ndo zinasababisha watu kufanya ile biashara kubwa. Kwa hiyo hakuna ambaye atamani, hata mimi natamani, lakini nafikiria labda ni wakati. Nafikiria labda tu ni wakati. Yeah.
Tuna strong label kubwa ambazo zinafanya vizuri sana kibongobongo. Tukiangalia pia kama WCB, tuna Kings Music na pia Diamond Platnumz leo kwenye interview amezungumza Rayvanny very soon pia atakuja na lebo yake. Hautamani kuwa chini ya lebo hizi ambazo pia zinafanya vizuri?
Nimetoka kusema kwamba hakuna msanii ambaye atamani kuwa kwenye lebo, kwa sababu ukiwa kwenye lebo maana yake ndo ndoto zako zinaweza kutimia. Yeah, kwa hiyo natamani pia.
Ni lebo gani ambazo pia nimezimention hapa unatamani kuwa kwenye lebo hizo?
Mimi nafikiria lebo yoyote yoyote tu ambayo kama ndo nafasi inapatikana, yani yoyote fresh. Lakini hakuna msanii ambaye yupo huku chini alafu akasema sitamani kuwa kwenye lebo, ni uongo. Kwa sababu huku chini hapana nafuu, panaumiza. Kwa hiyo kila msanii anatamani kuwa kwenye lebo ambaye hayupo kwenye lebo. Kwa hiyo hata mimi pia natamani, lakini ndo narudia tena kusema pengine nafasi, lakini kutokuwa kwangu kwenye lebo haimaanishi kwamba sifanyi vitu vyangu. Bado still napigana nikiamini kwamba muda ukifika nitakuwa kwenye lebo, au kama sitakuwa kwenye lebo Mwenyezi Mungu atapitisha namna ambayo nitakuwa sehemu fulani kupitia tu zile njia zake ambazo yeye mwenyewe kazitengeneza.
Okay. Kipindi kile Tanzanite tulifanya vizuri sana na moja kati ya vitu ambavyo pia viliwaaminisha mashabiki wako kwamba ni msanii ambaye ni msanii mzuri. Tanzanite alifeli wapi kwenye career yake na mpaka ka drop kiasi hiki?
Tanzanite sio wa kwanza kudrop na sio wa kwanza kufeli, ila kila mtu ana zile namna zake ambazo zinamkuta mpaka kufeli. Sababu hazifanani, kila mtu ana sababu zake, lakini kwangu mimi ni zile tu hali za changamoto tu ambazo niliziface, ambazo sikuwa nimezitegemea kukutana nazo. Vitu vilikuwa vingi vingi. Yeah, lakini ndo vilisababisha mimi kuanguka kwangu. Haikuwa kama labda ni kitu nimepanga, kwa sababu kuanguka ni, yani msanii kuwa kimya maana yake yupo kwenye anguko, na hakuna binadamu anayependa kuwa kwenye anguko kwenye sekta yoyote. Kwa hiyo haikuwa nimepanga, lakini kutokana na vile ambavyo nimekutana navyo kwa wakati huo sikuwa na jinsi zaidi ya kukubali matokeo kwamba kwa
Vitu gani hivi?
nilipata kuumwa. Watu wengi wanafahamu, watu ambao wananifahamu wanafahamu hiyo issue.
Uliugua kwa kipindi kirefu nilisikia.
Niliugua kwa kipindi kirefu, si uongo, lakini alhamdulillah vitu vipo poa sasa hivi.
Ukahusisha mambo ya kishirikina kwamba kuna mtu anakuchezea, anakuroga na nini. Ilikuwa ni kweli?
Niliongea sasa hivi ukiniuliza tena ilikuwa ni kweli, na kuwa siwezi tena kusimama na kusema kuwa ni kweli, lakini mimi niliongea katika zile pressure tu, na pia niliongea pia kwa sababu kama unakumbuka niliongea zamani Yani ndio ile jana yangu, sikuwa hivi ambavyo nipo sasa hivi. Ya, niliongea hizo vitu zamani. Kwa sasa hivi kama ningekutana na hizo changamoto nisingesimama sehemu yoyote kusema kwamba imetokea hivi, fulani kafanya hivi, nisingesimama. Lakini kwa sababu ya ule muda uliokuwa kipindi kile, umri, kwa nikawa nimeongea kwa zile tu pressure, lakini haikuwa ya.
So unaamini kwenye ushirikina? Kuna watu labda walikuwa wanamchezea Tanzanite au kuna watu ambao pia wanamchezea Tanzanite?
Mimi siamini kwenye kuchezewa. Siamini kwenye kuchezewa kwa sababu mi ni mtu ambaye alhamdulillah at least kidogo naamini sana kwenye imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu ni vipo, kwa sababu naposema vipo kwa sababu mimi so wa kwanza labda kuwahi kuviongea, watu walishapata kuviongea, lakini si vitu vya kusema uviendekeze kuviongea au uviendekeze tu kwa namna yoyote, kwa sababu ni vitu ambavyo kwenye dini zote ni vitu ambavyo ni haramu. Mwenyezi Mungu ameharamisha hivyo vitu, lakini Mwenyezi Mungu haharamishi kitu ambacho hakipo. Mwenyezi Mungu akiharamisha kitu maana yake kipo. Ndio maana labda amekataza zinaa kwa sababu zinaa ipo, amekataza ulevi kwa sababu zinaa ipo. Kwa hiyo hata watu wanaposema ushirikina, Mwenyezi Mungu amekataza kwa sababu upo, singekuwepo asingekataza. Yeah.
Sawa, sasa hivi tuna Conductor, si ndio? Na ni collab, ni ngoma ambayo pia kubwa sana, mimi nimeiangalia kwa asilimia kubwa. Hautamani pia kufanya ngoma na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, wasanii kama wakina Ali, wasanii kama wakina Mbosso, wasanii na Mr Blue na vitu kama hivyo?
Hakuna sotamani kitu kizuri, natamani pia, nafikiria wakati tu. Yeah.
Mara pap Baraduli anakukutanisha studio na Diamond Platnumz. Vipi? Utapata kitu gani kichwani kwako?
Au nitapata tu kitu kwa sababu Diamond nikikutana naye ni tobo. Diamond nikikutana naye ni tobo. Kwa hiyo sehemu ya tobo si sehemu ya kuchezea. Yeah. Kwa hiyo kama unapata hiyo nafasi utachezeaje? Kwa hiyo kama inatokea hivyo fresh.
Unawish pia kufanya naye ngoma, si ndio?
Hakuna msanii ambaye hawishi kufanya ngoma na Diamond.
Baada ya tobo lakini sio kipindi kile ambacho
Yaani sasa kwenye maisha binadamu wapo hivi. Yaani kwenye maisha hata wewe pengine thamani unayopewa sasa hivi ni kwa sababu umefika sehemu fulani. Binadamu ndo wapo hivyo. Binadamu hakuhitaji kile kipindi ambacho wewe haupo kwenye nafasi. Ni uongo. Sababu kila mtu anatafuta nafasi. Sasa kama wewe huna nafasi, atakuhitaji vipi wakati wewe huna nafasi? Atakuhitaji wewe wakati wewe una nafasi ili naye apate nafasi. Kwa hiyo hilo sio swala la uongo. Hata kama niseme sio hivi, huo ni uongo. Yeah.
pia tumeona baadhi ya wasanii ambao pia mnafanya kazi na Diamond Platnumz, asilimia kubwa mkipata tu tobo shughuli inakuwa nyingine. Yani unajua tumeona zile, kuna baadhi ya watu ambao pia wanasaidiwa, lakini mwisho wa siku akishapata maisha huku nyuma kuna maneno ambayo woga yanakuwa yanaendelea hivi. Ushauri wako kwenye hili pia?
Au hapo nakosa ushauri kwa sababu kila ambaye anafanya kitu na yeye pia alikuwa na vitu vyake ambavyo pengine alivipanga awali au pengine anakutana navyo. Mimi naona kila mtu yupo sawa kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Yeah, kwa hiyo hapo sina ushauri wowote wa kusema kwamba labda hivi au hivi, sina ushauri wowote sababu kila mtu anapofanikisha kitu chake anakuwa ana vitu vyake pengine alivipanga kabla au baada ya kufanikisha. Kwa hiyo kila mtu anakuwa yupo sawa kwa kila ambacho anakifanya.
Okay, so far umekuwa kwenye mziki kwa muda mrefu sana. Kitu gani kinakuboa sana kwenye mziki wa Bongo Flava ukiangalia ukasema dai bana, kipindi kile mimi nafanya, lakini kama naona kama madudu madudu fulani hivi hata sielewi yani.
Hakuna kiukweli. Hakuna kinachoniboa nisiwe muongo.
Mziki unaendelea fresh, si ndio?
Yani fresh, kwa sababu nikisema kinaniboa wakati kwenye huu muziki kuna watu wanapata hela nyingi sasa hivi, mimi naboreka na nini? Labda tu naboreka kwa sababu mimi bado sijafika ile time ya kupata hela nyingi. Lakini hakuna ambacho kinaniboa kwa sababu ukiangalia watu wanapata hela sasa hivi na zamani sasa hivi tofauti, watu wanapata zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi hakuna kinachoniboa. Sana sana tu nafurahi kwa kila hali ambayo naiona muziki unavyoenda, kwa kila kitu nafurahia.
Uje kupata vimeo labda mkoani kule?
Vimeo vipo.
Maana si unazunguka sana mikoani vimeo.
Vimeo vipo hata hivi na ninavyozungumza na wewe nime takriban wiki mbili sikuwepo. Vimeo vipo, at least sehemu nyingine bado watu wana mapokeo. Yeah, at least.
I don't know, thanks sana kwa ajili ya time yako Tanzanite bana, kila laheri. Of course pia mzigo na upataji kwenye YouTube na nini Conductor?
Mzigo tayari upo kwenye digital platform zote.
I mean Konda ile.
Ya Konda ipo tayari digital platform zote, lakini kwenye YouTube yangu Tanzanite Official na kwenye page yangu Instagram Tanzanite Fresh, kila kitu kipo poa. Naomba tusupport yao.
Moja sana.
Shukrani baba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.